Injili ya Yesu.
Leta mamilioni kwa Yesu.
Ndio hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami ni mzima, nashukuru Mungu kwa uzima na uhai nilionao. Hakika si kwamba ni mwema, si kwamba ninamtenda mema kupata huu uhai wa bure, ni kwa neema zake tu na karama zake Mwenyezi Mungu. Ndiposa nashuka chini kushukuru Mungu kwa ajili ya uhai na afya. Safari ya Tanzania ilikuwa ya kufana sana, ingawa tu misukosuko hapa na pale, kupotea kidogo, lakini tulifika kwa usalama. Tuliiba hiyo ndio tuliiba huko, hiyo ya kusema injili ya Yesu, tulete mamilioni kwa Yesu.
Leta mamilioni kwa Yesu.
Alafu kitu kingine tulichukua huko, makofi kule ni ya kilo.
Mhm. Si Waluya.
Huwa wapigangi makofi hivi, wanapiganga makofi
Hiyo ni ya Waluya huko.
Kilo.
ni wachache, lakini wakipiga makofi mnaweza sikia mkiwa kule ndani ya kaburi,
Yeah.
Mhm.
na ni wachache.
Mhm.
Kwa hivyo makofi, ukiambiwa upigie Yesu makofi, unapiga makofi,
Ile ya kilo.
Iko serious.
unasikika makofi inasikika, si hivi
Si kuota. Si ya kulazimisha.
unapiga makofi mpaka inasikika. Hivyo ndio walikuwa wanapiga. Walikuwa wanapiga makofi hata na hakuna mtu anawalazimisha.
Aje. Mhm.
Wakiambiwa tu piga makofi mpaka mama yake anasema hawa watu wanapigana makofi ya kilo.
Hiyo ni ya Waluya.
Wanapiga makofi ya kilo. Wanapiga makofi mpaka hata unashangaa.
Hata siwezi. Haki siwezi.
Wanapiga makofi hata si wanashikanisha mfuko.
Mm. Amen.
Ndio hapo. Alafu salamu tu hivyo, wakatutuma salamu tusalimie, na ni watu wakarimu sana, wakatupakulia mpaka wakatupakulia vya kubeba, tukabeba tukashukuru mpaka tukakula tukamaliza chakula tulikula kwa meza tukawamalizia kwanza.
Amen. Mpaka mkakula mkawamalizia. Wakapeleka Ukenya Tanzania.
Tulipeleka ofisi wa kula huko, tukamaliza chakula kwa meza, tukifikiri sisi ndio tumepikiwa peke yetu, kumbe chakula kimepikwa cha watu wote.
Eh. We. Walipeleka Ukenya Tanzania bwana. Kumbe kuna wengine.
Tulikuwa tunafikiri chakula hicho ni chetu, kuna chingine kinakuja.
Ni yenyu. Oa.
Sisi tukala tukamaliza, watu wengine wanaingia, wanakuja wanapata hakuna chakula, tushakula tumemaliza.
Eh.
Lakini tunashukuru Mungu kwa yote, safari ya kwenda na kurudi,
Eh? Amika na jao. Niki. Okay.
vile Mungu alitufungulia mipaka ya kufika ng'ambo. Mimi ninaamini Mungu ametufungulia mipaka ya kwenda ng'ambo zaidi na zaidi, si hapa East Africa, sasa tutaenda mataifa
Amen.
Chaleti.
Amen.
katika jina la Yesu.
Chaleti.
Amen.
Unafanya nini hapo Chaleti? Rudi kwako.
Bwana Yesu asifiwe.